Habari zote za hii ofisi nimevisikia vizuri sana kwa masikio yangu kutoka kwa mtoto wangu Claire akiongea na simu na mwanahabari mwenzake.
Hata kama ni ule mwanao, unaweza fanya maarifa yote ya kumzima.
Are you mad?
Hata kama ni binti yako, ni heri afe.
Shughuli tuliokuwa tunaikimbilia siku zote iko matatani sasa hivi.
The earlier I step out, the better. Do I have to wait until I'm dead?
Dad seems to be doing very big businesses.
And who made him to be where he is? Mimi.
Yule mwanamke akili hana.
Mzee Mumo.
Naam.
Umeamkaje bwana?
Mimi sina neno.
Habari za kwako?
Sawa.
Na mimi nashukuru sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Hili shamba ni shamba langu.
Ni kweli.
Shamba ni kubwa, si hili peke yake.
Sawa.
Nashukuru Mungu. Wajua hivi vitu nilitafuta wakati ambapo nilikuwa nafanya kazi na KPA, Kenya Ports Authority.
Oh, Kilindini.
Kabla na unajua nilifanya pale kwa miaka 20.
Yeah.
Ndio nikahama hapa nikatoka nikaingia posta.
Kweli.
Nasikia nikafanya pale kama miaka 5, miaka 6, kawa imetosha nikaamua kwamba kurudi nyumbani.
Sawa.
Sasa Bwana Mumo, mimi nimekuita.
Yeah.
Nimekuita kwa sababu za zile hali ambazo mimi napitia.
Ndio.
Mimi napitia hali ngumu sana. Na utajiri wangu wote ambao Mwenyezi Mungu ameniajalia nao, lakini napitia hali ngumu sana. Napitia hali ngumu kwa sababu ya kwamba familia yangu mahali waliponiweka ninashindwa na sijui nifanyeje. Na ndio sababu nikakuita ndugu yangu ili ukapate kunisaidia na mazungumzo na fikra.
Kwenye wazee hapaharibiki jambo.
Mke wangu imekuwa shida. Watoto wangu wote wawili imekuwa tabu. Manake ni shida na tabu. Mke wangu asikii. Ni yeye na siasa, kiguu na ngia, yeye na siasa. Na katika siasa zote zile ambazo amefanya miaka yote hiyo, hakuna kitu chochote ambacho kwamba nimeona ameleta hapa nyumbani.
Hajaacha.
Amefikia kiwango cha kwamba hata za kuondoka akamaliza hata siku mbili. Mimi katika umri wangu nilionao, vile unavyoniona, ati mimi ningie jikoni. Juzi karibu na kuka na sufuria.
Wewe uingie jikoni?
Mimi na tabu.
Magumu.
Mimi na dhiki. Licha hivyo basi, kuna huyu mtoto mdogo huyu amaliza form 4 vizuri. Tena basi si vizuri, kishida shida, amesoma shule tatu yule mtoto.
Ehe, kwa bidii.
Alikuwa taru, akatoka, nikapeleka Silia, akatoka, akamalizia sijui shimba hili huko.
Kwa bidii yako.
Mtoto tabu, dhiki za kila aina. Bugda. Mzee Mumo. Mbona mimi na shida? Mbona mimi na mashaka?
Mzee Kombo, hiyo ni shida kweli.
Juzi nampatia pesa shilingi 10,000. Apeleka kwa kompyuta. Pesa sikufika. Jana mwalimu ananipigia simu, ananiambia tunadai hizo pesa. Namuuliza, nasikia huyo ankimbia. Mamake nikimuuliza, nasikia yeye naye anaruka huku, anaruka huku, anaruka huku. Si umepitia pale nyumbani wewe?
Ndio.
Si tumepitia pale?
Kabisa.
Si umemwona yule mwingine? Umeona mama mwingine pale? Yule ni mwanao naye. Yule naye alikuwa ameolewa, ana watoto watatu. Vimeshinda huko navyo. Ah! Ha! Aha. Ah. Jamani, hii ni shida bani pakacha hili. Nashindwa mimi jamani. Sasa mimi nimekuita. Tafadhali.
Ndio.
Na ndio sababu nikaamua kwamba tuje huku kando. Kando na boma langu.
Ndio.
Tusaidiane kunipatia ushauri nitafanyaje mimi mzee Mumo. Hali ninazopitia ni ngumu. Na kama watoto wangekuwa wanakodishwa kama shamba. Nasikia? Nafikiri ningewakodisha kwa mtu.
Au usifanye hivyo.
Wanakukaa tu kidogo kwa muda, hata kama ni miaka 2 miaka 3.
Watoto ni wako.
Angalau nikapumzika roho. Na tabu mimi. Endelea.
Baba Kombo, mimi nakushauri hivi.
Naam.
Haya matatizo yako ni makubwa. Lakini kuna dawa. Nimeona kuna dawa.
Na unayo dawa? Unayo? Haya nipe.
Nimeona
Naam.
huyu mama watoto Kama anaweza pata ushauri kutoka kwa mtu yoyote wa nje, anaweza kidogo kujirudi na akawa sawa kulingana na matatizo. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kama naweza kumpata nikazungumza naye, nafikiri kidogo haya matatizo yatapungua.
Mimi sina shida kama atakusikia basi. Lakini kulingana na ufahamu wangu na ule muda ambao nimekaa naye, wajua huyu ni mke wangu huyu bwana. Eh? Na mimi ananishangaza. Maana wakati mwingine mtu anaweza kufanya mambo fulani kwa sababu ya kwamba hapo nyumbani hali yake si hali. Kweli ama si kweli?
Baba Kombo, Baba Kombo, kwenye wazee habari
Anakuuliza ni kweli ama si kweli? Naelewa vile unavyoniambia kwamba palipo na wazee hapaharibiki jambo. Lakini sasa ndio nakushauri na nakwambia kwamba wakati mwingine mtu aweza kufanya mambo fulani kwa sababu ya hali za pale nyumbani. Ni kweli ama si kweli?
kweli,
Hapa nyumbani kwangu ni shida gani alionayo yule?
lakini nakwambia akipata ushauri wa nje
Ng'ombe ziko, mbuzi ziko, shamba liko, maji yako, nyumba iko, pesa ziko. Juzi naletewa, nasikia ile nyumba yangu ambayo iko Mtwapa, juzi naletewa shilingi 80,000. Nikampa yeye mke wangu.
ulifanya vizuri.
Nasikia kumpatia baada ya wiki moja peke yake, na muuliza zile pesa, anapatia shilingi 10,000 peke yake.
Lakini Baba Kombo, vile nakwambia, unaona Baba Kombo,
Alafu yule mwanao yule mdogo juzi nikamwona yuko na rinda jipya na viatu vingine vipya. Tena napita hapa hata shika mwenyewe ni ya kuomba. Wamenisinya hata nikasi hapa.
Baba Kombo, nisikize,
Baba kwa nini? Twende zetu bwana. Twende zetu tukakuonyesha shamba lingine kule chini bwana.
kuna shamba lingine huko.
Mimi nakwambia haya mambo, mimi nakwambia nimekuwa nayo kwa muda na nimeyajaribu yamenishinda.
Sasa Bwana Antonio, ni kuhusu huyu mtoto wako Claire. Huyu mtoto amesimama sana kati za biashara zetu na sisi tunafanya pamoja, na sijui ni kwa nini Bwana Antonio, wewe mwenyewe umezaa mtoto na wewe ndio umempeleka shule na unajua mtu wa media vile anaweza fanya. Na Bwana Antonio, ningetaka uingie kwa akili zako ujiulize, watu wale wengine wa media si ni watoto wa watu, ni sons and daughters. Na ndio nakwambia hata huyu mtoto wako tutadili na yeye kama vile unaweza deal na mtoto wa mwingine, sababu hapa I'm talking about big money, na sitaki hata kama nani, hata kama ni daughter yako, kama ni your son, to get on our way. Njia hizi tunataka ziwe zimenyooka. Tunaongea kuhusu kitu ikilipuka tu kidogo hivi, sisi zote tunajipata ndani. Antonio, zile vitu zote umefanya wewe, wakati huu ukipatikana, unafikiri utafungwa miaka ngapi?
Mingi.
Utajikuta umepewa 30 years na ulipe fine ya 30 billion. Unafikiri pesa kama hizo, kiasi kama hicho utatoa wapi? Na mimi kama chairman sitakubali hata siku moja ikuwe hivyo, sababu mimi sitashirikiana na wewe, sitaonekana kwenye corridor za mahakama kama mimi nasuguka huku na kule, ati ni Antonio najaribu kutoa ndani ya sheria, na makosa itakuwa ni yako. Hapa ndio tunasemaga challenges za kazi, na mimi nasikia moyo wangu umefedheheka sana, sababu ni mtoto wako. Lakini hapa Bwana Antonio, there's no way out. Ufikirie sana kuhusu huyu mtoto wako. Kama sio hivyo, wewe uko kwenye hiki klabu, unajua, usiniforce nitumie njia zingine.
Usifikie huko chama. Usifikie huko. Wacha mimi nitaangalia njia zingine za kufanya. Na wewe unanijua vizuri sana.
Ah, Bwana Antonio, mimi nataka nikuambie wewe fikiria, Huyo mtoto ni wako, ndio umezaa, umelea kutoka akiwa mtoto mdogo, unamjua akiwa mkubwa, na tunawaka njia nyingi sana. Huyu mtoto pesa uko nazo, utapata tu kinyagarika mwingine tu na kitakupatia mtoto. Kuna watoto hata wa kununua.
No, no, no.
Kama hutajua njia mwafaka, Bwana Antonio, wakati huu ni wakati wa there's no way out.
Chairman, tusifikie huko. Nipe nafasi tafadhali. Jaribu kunipa muda tu. Niangalie vile mimi nitafanya.
Nimekupatia 24 hours. Isivyo hivyo usinilaumu.
Mwenyewe. Umesikia mambo ya babako?
Ana nini?
Yale alikuwa akiongelea pale.
Gani?
Hayo ya wewe kuhusu nao bwanako, mimi nitahakikisha umerudi kwa bwanako. Umesikia? Wewe kaa, hii nyumba ni kubwa. Kaa utakavyokaa, mimi nitatafuta wazee, niwaite, niwaelezee, niwatume waende kwa bwanako, wakupeleke.
Mama hata sina haraka.
Najua huna haraka, lakini si wajua yule mwanamume ana pesa. Walijua hilo.
By the way.
Sasa usiwe mjinga. Vile atakavyokufanya wewe tulia, lakini ujue wadondoa pale. Pale ni uwe macho, mwanamke ni pesa. Na mwanamume kupendwa ni pesa. Umenielewa? Lakini siende pale ndo kazubae zubae wewe maziwa mala pale uje kitupu kwenu.
Tazichuna kweli.
Numchune mpaka ajue amechunika. Lakini si kitu kidogo kimbilia kwenu. Kimbilia kwenu kufanya nini? Vumilia pale pale kama mjinga. Mwokotee kila kukicha wewe.
Lakini mama, si utanitafutia wazee wazee hivi waende wakaongee na yeye.
Umenisikia lakini? Na mimi hao maneno ndio niko nayo. Nataka wazee niwapate wakupeleke wakurudishe pale pale. Na ukirudi pale usizubae. Umenisikia lakini?
Chuna.
Aya wewe kawe mjinga.
Lakini usiambie baba.
Utakaloambiwa wewe mbio kwenu, uenda fanya nini kwenu?
Lakini usiambie baba, si?
Namwambia baba kazi gani?
Sasa.
Na babako naye wamuona vile alivyo. Mimi nataka upate zile pesa, alafu utafute plot kando, ujenge. Hata akikuletea za ovyo dakika ya mwisho, chana naye utakuwa na pesa zako. Lakini sasa hivi huna chochote hapo ulipo. Ama una pesa hapo ulipo. Sasa tolewa na nini? Wewe usiwe mjinga. Afadhali watu waseme mjinga lakini mwenyewe una akili yako.
Nimekusikia.
Ni hivyo basi. Na mengine?
Sasa Ska, nimekuita hapa.
Naam bosi.
Kuna kazi nataka nikupatie.
Sawa bosi.
Kuna kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani hicho bosi?
Shughuli tuliokuwa tunaikimbilia siku zote iko matatani sasa hivi.
Ha?
Ndio. Ndio maana nimekuita hapa saa hizi.
Bosi, una uhakika bosi?
Fuata ramani yangu.
Sawa sawa.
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 Sasa jamaa, si tumekuja hapa baba. Kuna support tumepata mahali.
Unajua ule mchakato wetu wa mageuzi ule.
Naujua.
Mimi na huyu bwana kuna vile tulipata hizo taarifa kutoka kwa mzee nani ule? Aitwa nani?
Kombo.
Simpati freshi, lakini mzee mmoja pia naye amekaa kama mtu mzima akaona kile si tofanya yani kinastahili. Yale mabadiliko ya huu mtaa yeye pia yuataka iwe, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine ni kama pia yeye alidhuriwa na haya mambo yanayoendelea. Sijui kama unaona.
Si wamjua wewe?
Ana
Namjua, nadhani huyo mzee si ni mzee Kombo, mzee Kombo.
mzee kama
Mkombo eh.
Namjua vizuri sana.
sasa huyo mzee ametupa support yeye na baadhi ya wazee wengine wale hawapendi shu za kijinga. Ushaona ndugu yangu?
Ndio.
So si tumekuja hapa ni vitu kadhaa tu tunataka kujua, kwa sababu kama ulivyoona siku ile kwa mzee wa kijiji kilicho happen pale.
Si ndio? Kwa na usaliti mwingi kweli.
Tumeenda pale kama team tukasambaratika, haya huyu nenda huku nenda huku, tukabakia pale kama wajinga. Ile siku iliniudhi sana.
Haikuwa lengo letu lile.
Kabisa, kabisa.
Na by the way, kawaida ukifanya kitu cha ukweli wewe unapigwa vita sana.
Kabisa.
Lakini bwana we, mimi nataka watu wako serious. Tumeamua tumeanza, tunaamua tunaenda mpaka mwisho. Maana alianza Isaya, Isaya alikuwa ndio yopambana naye.
Kabisa.
Sijui alimroga we ama kafanya, maana yule mzee ana roho mbaya yani.
Yule hata nadhani ni mdawa.
We ukiangalia vile ambavyo kutoka siku ile Isaya atoke kule ndio mambo yalianza.
Yule ni mdawa.
Wallahi.
Ule ni mdawa.
Sasa inaonekana huyu mzee huyu yuwajua kinachomla Isaya ni kitu gani.
Obvious ni hivyo. Maana yule
Alafu tena nasikia Hasani pia anakufuatilia sana. Nilipata story.
we wanajaribu kunifanya mazingongo, lakini baba mimi tofauti.
Hapa hawawezi. Hapa.
Tunaaminia. Au jamaa mimi naamini tu.
Sikiza ndugu yangu, iko hivi. Mimi nilizaliwa siku moja tu na nitakufa siku moja. Kuna mtu afa mara mbili baba?
Wapi?
Kama hakuna.
Kuna mtu azaliwa mara mbili?
Hakuna.
Ukizaliwa umezaliwa, ukifa umekufa.
Kabisa.
Sawa? So mimi niliamua kama noma wacha iwe noma.
Mbaya mbaya.
Lakini kama mbaya ni mbaya.
Na hiyo ndo roho ya uongozi sasa.
By the way, tusipo stand up sisi kama nini, kama vijana wa hichi kijiji, tukiona mambo yanaenda vibaya, tutakuja tuoe, tutakuja tuzae.
Mtaa utaoza kabisa.
Lazima tujikomboe.
Ndo hapo sasa.
Alafu tuwe ni makini sana. Yale yalitokea last time simliona.
Tuliona.
Wengine wajifanya wako na sisi na ni wanafiki.
Kumbe wako kichini chini wanatukula.
Kwa hivyo tuweni makini.
By the way, ndio maana tukaja hapa. Huyu tulikuwa naye ile siku.
Kabisa.
Si ndio? Na tukasimama naye vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Ndio mtu wa kwanza tumemfuata sasa. Tupe neno lako mwenyewe kwa tamko lako.
Ni jamaa.
Upo na sisi ama pia wewe ni wale kina Margaret?
Ama ndumakuwili, wewe
Wacheni.
Ni Margaret ama nani yule kinuksi yule alokuja tuombaomba msamaha mpaka
uma ukivivia.
Yule achaneni
alisikia ni mlezi.
Shetani mwana wa ibilisi yule, hatuna haja naye hata kumuona yule.
naye, mambo ya wanawake yale bana, alitufanya vibaya. Sasa sikieni jamaa, mimi niwaambie. Vile mmekuja hapa kwanza nimefurahi mmekuja. Na hata nilikuwa nawazia, si mnaelewa tena mimi ukombozi, mimi lazima ukombozi tukomboe.
Lazima watu wakombolewe.
Mimi jamaa tuko pamoja kama vile tulivyokuwa pamoja kule.
Sawa, sawa.
Tushirikianeni hapa, tuanze chini. Unajua mti kukata lazima tuanzie mizizi.
Sisi ndio tuanze na mzee wa kijiji, tuende juu step by step.
Tutafika mpaka kwa matawi. Na tukianza hapa chini, tutafika juu. Hii dhulma itaisha kabisa, tutakuwa sawa.
Basi jamani, huyu ni mtu. Huyu ni mtu.
Ndio nikakwambia tuanze na huyu.
Na ana nia safi kama zetu.
Kabisa.
Sasa mimi nataka nikupe kazi moja unifanyie. Wale vijana ambao unajua wako serious wale. Ushaona? Wewe kuna wale unawajua wewe wa sport mmoja baada ya mwingine.
Kabisa.
Hivyo hivyo mimi na Ibra pia tutasport wengine, alafu tuje tukae meeting sasa ya wale ninio sasa ma comrade wa kisawa ambaye tukiamua kama ni kuvuruga tunavuruga. Sio kivita.
Ndio hapo kama sasa tunahitaji msaada, twamuita yule mzee.
Na by the way,
Hapo ondoeni shaka. Kwanza mimi mwenyewe nitawashawishi. Niko na marafiki wengi kama mnavyojua. Mimi niko na marafiki wengi ambao wako sawa kabisa katika uzalendo, wako sawa. Kwa hiyo mimi nitawashawishi alafu tukutane kule kule maskani, si ndio ama ni wapi?
tutapanga meeting alafu kesho jioni. Kesho jioni utatupitia atupitie wapi?
Pale tukakutana last time, si ndio?
Pale kwa mzee Kinubi.
Kwa mzee Kinubi, utakuja kwa mzee Kinubi,
Oh, okay.
Atatupata pale.
alafu
Masaa si ni jioni jioni.
jioni jioni, alafu nitawapa
Jioni wakati kijua kimetulia kidogo.
Sawa.
way forward, sawa? So unajua pia tutafute riski pia.
Sawa pamoja.
Sawa.
Basi jamani, tunalopanga liwe.
Niliwe na Mungu mbele, by the way Mungu mbele.
Na tulitilie mkazo.
Pamoja kabisa.
Mungu mbele.
Lakini jamaa karibuni home, naweza kuna chai tupate chai alafu
Hakuna shida, sisi tumeshukuru. Ndugu yangu. Ndugu yangu, watu wengine na chai watu endani.
Karibuni lakini
Si wajua wewe tena.
Watu wa vikali.
nimefurahi kabisa. Sawa bana.
Haya bwana.
Karibuni bana.
Haya haya.
Lakini Hasani, bwana kuwa makini bana, ule mzee siona mwingine vile amemfanya. Kuwa makini, mimi napiga dua kila siku bana, Mungu akulinde.
Hapa wezani, usitishie hapa wezani hapa.
Pamoja pamoja. Da, wa jamaa ukombozi. Mzee Kombo mimi namwamini. Lakini huu maarifa raundi hatoshi, tutamtoa tu. Tutamtoa.
Mr. Leon Makodhe,
Yeah.
tumeongea mengi
Yes.
lakini bado sijajua kama umefikia wapi na ule Uamuzi ambao nilikuwa nimekuelezea.
Antonio, wacha nikwambie ukweli wangu na sijui hii nitakuwa ninakwambia kwa mara ngapi, eh? To me politics is not my cup of tea. Mi hata vile nilijikuta hapa, ati ninajikuta niko deputy governor. Whoever maybe put me alikuwa na mambo yake alikuwa anataka kutimiza, pengine ametimiza, but from me, let me talk from my point of view. Politics, Bwana Antonio, wacha tuachane nazo. Hiyo mambo sijui ni nini unaweza kuniambia ndio nione umuhimu wake. So let's leave that topic all the same.
Okay. Mr. Leon, unasema hukupendelea kuwa hapo, si ndio? Lakini kuna mtu alikulazimisha uingie hapo, si ndio?
Ni kweli
Na hivi sasa we hutaki tena politics, unasema hutaki politics in fact.
mi nataka tukimaliza huu muhula wa huyu governor ambaye yuko, wacha mi niende zangu. Kama atapigania tena, wacha aendelee, na lakini sioni.
Okay. Sasa wewe unasema
I think I've had enough, na ni vizuri kujiongea. You know I'm speaking my mind, eh?
yeah.
That's me. You know I don't have to be somebody else, eh?
Sasa
That's me.
unasema hutaki politics. Sisi ndio tuna kushawishi uingie kwa politics.
Wacha niseme na huu ni mzaha tu. Nyinyi ndio mnataka niwe mwanasiasa, lakini hiyo sio kazi yangu.
Ya, asante.
Na sioni vile mtanisurutisha ati nichukue ile sisikii.
Asante sana.
Yaani hakuna haja ya kujisukuma. Unajua kazi ya saa hii ya kufanyia wananchi, wacha itoke kwa roho yako. Eh? Hii ni mambo ambayo yanatoka mbali sana. Kutumikia wananchi sio kitu ati unakuja unajifanya hapo. And that's why we are failing. Hiyo ndio sababu tunaanguka katika siasa na uongozi.
Ndio maana nikakwambia wewe kuna mtu alikushawishi uingie hapo kwa hiyo position ambayo uko.
Yeah.
Hukutaka.
Yeah.
Nataka unisikize kwa makini. Hivi sasa wewe hutaki kuingia kwa politics. Sisi ndio tunakushawishi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu, au nikuulize.
Yeah.
Tangu ulivyokaa kwa hiyo position, umeona vipi? Hakuna matatizo.
Hakuna matatizo, lakini wacha
Umenufaika? Ya, umenufaika, si ndivyo?
mimi nimenufaika. Mimi sioni kama nimenufaika kivyangu, nikiulizwa sijanufaika. On a personal point of view. Unaelewa? Hiyo ni maoni yangu.
Nikaja nikakwambia kuwa hii njia kama ungekuwa unajua ya kuwa governor, nikakwambia hiyo ni daraja mzuri sana ya utajiri. In fact, acha nikwambie kitu kimoja. Pengine wewe unaona kile unacho saizi ni kikubwa, lakini sasa tunaweza kusema you are just a millionaire, ambaye sisi tunataka tukufanye wewe billionaire. Ndio nikakwambia hiyo ni daraja ya pesa.
Mr. Antonio, situwe na mjadala wa mambo mengine. Mambo ni mengi ya kuzungumzia. Unajua right now hata tukishinda hapa tukiongea, mimi sitaki. Wacha niseme sitaki. Yaani in short, kuliko kutushinde tukiongea sana mambo ya siasa, wachana nayo, siasa iko na wenyewe. Mimi nimesema no. So, if you're seeing anything in me, you're mistaken.
Beyond.
Hiyo wacha nikwambie siwezi. Na tusiongee sana mambo ya hiyo. Let's leave it.
I have a surprise for you. Governor anajua uko na biashara zako binafsi ndani ya ofisi.
Sasa unamaanisha nini?
Na governor anajua kuwa uko na bank account nje. Last time ulideposit 280 million.
Antonio.
Tulia.
Sasa hii mazungumzo inaelekea wapi?
Najaribu kukuleta kwenye channel. Kuna hii kesi hii ya huyu msichana wa chuo kikuu huyu Brenda, huyu aliyofariki kifo cha kutatanisha sana. Unajua ile kesi bado iko live.
Sasa unamaanisha nini?
Namaanisha mimi najua kila kitu chako, kila kitu chako.
Nikitaka kukuunguza ni wakati mmoja tu chap na nimekuchoma.
Antonio. Huh?
Eh? Kwani unaweka sukari wakati umemaliza chai bwana?
Lakini Antonio, mambo ya kina Brenda, mambo ya offshore account zangu. Sasa unaelekea wapi?
Nimekushtua sana, nimejua vipi hao mambo yako, si ndio? Siri zako zote. Si ndivyo? Kwa hivyo wakati nakushawishi ufanye kitu fulani, ujue na kuelekeza njia ambayo iliyo sawa. Wewe unafikiri saizi ukiwa governor na hayo mambo yote ninayokuelezea utakuwa na wasiwasi kweli? Utakuwa uko na power? Saizi una power wewe. Sababu uko na mkubwa wako tayari.
Okay. Tunaweza tukaendelea na hii mazungumzo wakati mwingine tafadhali.
Nakukaribisha time yoyote ile, wewe nipigie wewe simu, usingoje mimi nikupigie. Uniambie umeamua nini. I'm done.
Mambo ya Antonio mimi nakwambia uachane nayo kabisa. Sitaki kuyasikia kabisa. Wewe sasa hivi nung'ang'ane uangalie maisha yako vile yenda. Antonio wewe wamtaja yuwa kusaidia na nini? Kutoka kuzee mpaka sasa mimi mwenyewe ndo nang'ang'ana na kila kitu mpaka hapo ulipofikia. Sasa hivi nung'ang'ane na maisha yako, lakini using'ang'ane na kunitajia huyo mtu. Wasikia? Na pale hiyo siku ulipoenda akakwambia wanuka kibeberu. Si ajabu hata ulivyoondoka pia makocha waliatia moto. Maanake wanaona pia umewapelekea kunguni. Kwa nini iwe hivyo mwanangu, jionyeshe.
Lakini
Mimi mwenyewe bado sijashindwa. Na kama ni chuo kikuu mimi ni lazima nitakupeleka. Na umaskini wangu vile vile, lakini mimi nitang'ang'ana madamu nilikuzaa na nikakulea mpaka hapo ulipofikia, hakuna kitu chaweza nishinda. Kwa hivyo mambo ya Antonio mimi nakwambia sitaki kuyasikia kabisa ndani ya hii nyumba yangu.
hivi mama, hivi mimi nafanya makosa kumtafuta babangu mimi?
Makosa makubwa sana. Kama yeye hakukutambua kutoka uko tumboni mpaka sasa, atakutambua na nini? Mpaka hapo ulipofikia.
Sasa kama ni makosa aliyafanya
Hajui hata nilizaa mtoto wa kiume wala wa kike, hakujua.
hayo, kama ni makosa aliyafanya, lakini kuna mtu kurudi nyuma na kukumbuka. Mbona mimi nisimtafute babangu nikasoma vizuri nikakusaidia? Wewe unataka tuteseke mpaka lini wewe?
Ndio mimi nakwambia sitaki kabisa. Kama ni kusoma utasoma.
Unajua sasa hivi mama, mimi
Mimi nang'ang'ana kwa sababu yako wewe. Lakini habari ya kunitajia huyo mtu mimi sitaki, nakwambia, na tutakuja kosana vibaya sana ukinitajia huyo mtu.
ninachoona sasa hivi,
Maanake mimi sioni faida yake.
unajua
Ama wewe una faida gani kwake?
hata kama, lakini sasa si ndo tumeanza
Hata kama hivi anakwenda kufukuza huko hivi bado nini tena? Wafuata nini?
safari. Safari yoyote huanza na mwendo, tunaanza hatua moja baada ya nyingine. Hivi mama ananifanya mimi nisadiki ya kwamba yani sasa mimi ni kama nyota yangu ilishazimwa, nikana kwamba yani sasa hivi yani kile kitabu changu kile cha neema kile ambacho kimehitajiwa mimi zile riziki zangu ni kama kilichanwa basi. Sababu wewe ndo wa kwanza badala unisupport nimtafute babangu, wewe ndo wa kwanza unanikashifu kwa kuwa namtafuta babangu.
Wewe naona wang'ang'ania kumtafuta wewe babako, na si kwa wang'ang'ania kwa kitu gani? Ni mali tu ndizo unazotaka. Basi kama ni mali tafuta zako pia wewe.
Lakini using'ang'anie tu. Maanake ni hiyo ni tamaa ya mali tu ndio ambayo ya kufanya wang'ang'ane watakayo babako.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia jua lising'ae wala lisiwake. Kwa hiyo hata kivyovyote, wewe mama, naona kwanza umeanza. Sasa ulinifundisha vizuri, sasa umeanza. Mimi naache nipambane. Atanifundisha, nitakusaidia. Hata utaenda kuishi makochini mama. Mimi nakwambia, unajua unanichukulia kama chizi chizi sasa hivi, lakini muda kidogo tu, utafurahia mwenyewe, utakuwa unafungua mafriji.
Kama ni makochi yaje kwa sababu jasho letu, lakini si yaje kwa kutegemea nundu ya mtu mwingine. Fanya bidii utafute yako. Ng'ang'ana kwa jasho lako, nini ufanye bidii utafute yako makochi, lakini si ya kutegemea watu.
Mama, mama, mama. Hata kama what I know and what I believe is that Rastaman never dies, and when he dies he never rot, and when he rot he smell perfume. Siwezi shindwa kabisa mimi. Mimi ndo naitwa Joel. Lazima mzee Antonio anirithishe zile mali. Eti mtoto wa kike achukue hivi hivi. Wala watoto wa kike nitawaonyesha kwamba Joe ni nani. Mama bana, mambo ya kusweti sweti wakati wote tuna sweti mpaka sasa hivi tusweti, na nilienda nikaona mzee ana kama ko chini bana, pesa kibeo. Sawa, lakini tarudi kwa Antonio mimi. Mama atashangaa mwenyewe. Sawa tu.
Sasa juzi nilikuwa na deputy governor,
Makothe,
yeah, Leon Makothe. Huyu juzi nilimpeleka kabisa. Unajua alikuwa anakataa kabisa kuja kwa line yetu kabisa kabisa kabisa.
Kama kawaida, unajua hiyo ni kawaida yake.
Yeah. Sasa ikabidi sasa nimwelezee kila kitu tunachojua kuhusu yeye.
Kwani yeye anafikiri yeye ndio nani?
Nakwambia huyu jamaa ni kitu ilikuwa kama surprise kwake. Alishangaa sana kwa sababu nilienda naye step by step, kuanzia kazi anazofanya pale ofisini, biashara ambaye gavana hajui,
Na tumemsasa tu, tumekimya,
secret account yake ya nje, bank account,
kila kitu wazi, kila kitu ilikuwa ni wazi.
nikamwelezea mpaka alideposit pesa ngapi nilimwelezea. Alafu kuna hii kesi hii ya huyu msichana huyu Brenda huyu, yule alikufa akiwa na yeye katika kifo cha kutatanisha. Hiyo ndio ilimmaliza kabisa,
Huyu ako mbinguni, amempeleka tu, alikatiza maisha ya binadamu.
hiyo ndio ilimmaliza.
Bwana Antonio, kuna kitu moja nataka nikuambie. Wakati mwingine ukiona mimi nakasirika, si ati nashikwa na hamaki sababu mimi nakushukia, ni sababu ya ile situation ile inatupata.
I know.
Yaani unakuta ya kwamba biashara zetu zote tuko mpaka tujue dunia inakaa namna gani. Tumekuwa tukifanya hii biashara, na hizi biashara ni biashara huwezi wacha, sababu kuna mambo mengine, forces zingine zinaweza timuka, maisha yako yote iwe imepotelea.
It's true. It's true. Very true.
Kwa hivyo ukiona nakasirika, ujue ni kwamba ni pressure zingine zinanipata napata nazo kwa, na ujue niko na wakubwa wengine wale wanafanya hizi tenda zitoke, kama hiyo tulipata huko za Dubai.
Yeah, it's true. Kabisa. Yeah.
Nakumbuka juzi tulipata hii ya Marekani. Kuna forces zingine, na unajua sisi ndio serikali. Kwa hivyo nikicheza hata mimi naweza chukuliwa tu kama upepo.
Lakini Mr. Chairman, huyu jamaa ameingia line yetu kwa sababu baada ya kumweleza hayo maneno tu, imagine alikuwa amemaliza chai bwana, na akaanza kuongeza sukari
Antonio, jana mimi sipati usingizi sababu nashindwa Antonio ni kitu gani atafanya ndio tuwe sasa tuna mwelekeo, sababu mimi kukatiza hizi channels hizi sitaki, na ninategemewa na watu wengi na nimekuza watu wengi sana, na hivyo hivyo kama tukikosea wote, chain mzima
kabisa, yote nanenia.
inatokomea kwenye maji.
Yeah.
Kwa hivyo Antonio, hiyo ni salama, lakini huyu mtoto wako huyu,
Mr. Chairman, hii nilikuambia wacha, nita handle. I know how to handle it. Na wewe unanijua vizuri sana kabisa.
Usikuwe unatengeneza huku alafu kule kwingine kuna wachwa kukilea majini, unaelewa?
No, no, no.
Kila kitu nataka izame. Yaani ukiambiwa kule kulikuwa na boti, ukiambiwa kulikuwa na mashua, ukiambiwa kulikuwa na jagumi, hamna.
Nafikiri.
Mimi sitaki uogope chochote. Kama ni bomu unaniambia, unaogelea kwa maji, shaki akikupata hata akikumeza ni kudetonate tu, unatoka ukiwa msafi.
Yeah. Yeah, it's true. It's true. Mimi nafikiri wewe unanijua mimi ni sniper mzuri sana.
Okay.
Hakuna siku nilipiga ama nilishoot nikakosa. Hata wewe unajua vizuri sana. Mimi ni sniper moja mzuri sana.
Naye huyu nimeona message hapa. Hata yale makaratasi napitia mtaani, naweza niende nikikushusha pale.
Okay. Ni sawa, no, no. Hakuna shida.
Bwana, kuna mambo mengine unafaa kuangalia sana, sababu ile biashara sisi tunafanya ni biashara ambayo ni life and death.
Hata nilikuwa nataka nipitie huko kwa Yeah, it's true.
Unaelewa? It's life and death. Kwa hivyo usijali.